Sisi tumepata kiongozi ambaye anaongozwa vizuri sana na Mungu. Katika kutafakari korona, akasema sisi hatutakuwa na lockdown, tutapunguza mikusanyiko, tutazingatia tu maelekezo ya wataalamu wa afya kwamba lazima uvae barakoa pale unapojisikia kuvaa, unawe mikono maji yanayotiririka na sanitizer. Mambo mengine yaendelee kama kawaida. Ndio maana tulikuwa tunaendelea na shughuli. Sasa wazungu na kuunda ndege kwao, korona imewababaisha. Sasa Magufuli safi si safi? Magufuli safi si safi? Kwa hiyo sisi Wanasongwe tuna kila sababu za kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa maamuzi mazuri anayoyachukua kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini pia tuzidi kumwombea Mungu ili Mungu azidi kumpa hekima kubwa zaidi ya kuliongoza taifa letu vizuri zaidi, hasa tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Kitu kinachoweza kukusaidia ni kuweka rekodi, hata kama ni mita 500. Wewe ukimaliza lile zoezi, kwa mfano leo nadhani tumekimbia kama kilomita 4.
4.
Kwa hiyo nenda kaweka kwenye daftari lako kwamba leo nimekimbia kilomita 4. Alafu ukinyanyuka tena ukikaa siku moja ya pili, ukienda ukifanya mazoezi ukaenda umbali kama huo, rudi tena andika pale. Alafu unajiwekea lengo, mimi nataka kwa wiki labda niende kilomita 20. Kwa hiyo kila siku niende kilomita ngapi? Unakwenda hivi, utazoea mazoezi na mwisho wa siku utafika kwamba hivi kweli mimi nimeweza kwenda kilomita 300. Kama mtu anakwenda kilomita 30 kwa wiki, ziko wiki ngapi kwenye mwezi? Wiki 4. 30 mara 4 kilomita ngapi? 120. Sasa akina Msiani hawa huwa wanakwenda zaidi yangu, yupo na wengine akina Hepi hawa wanakwenda zaidi yangu. Kwa hiyo hawa nadhani wao wanapiga kwenye kilomita 300, 250 kwa mwezi. Kwa hiyo unaona, unaweza ukafikiri ni kitu kigumu, lakini ukiwa unajiwekea rekodi na malengo unaweza ukafika, na itakusaidia sana kwenye afya. Magonjwa ya ovyo ovyo hutakutana nayo. Sijawahi kukutana na Msiani hospitali. Sema kweli Msiani.
Kweli mkuu.
Hepi, tulishakutana hospitali? Hamna. Na wengine wengi. Kwa hiyo naomba mfanye mazoezi, lakini jiwekee malengo. Kwa wiki nafanya hivi, kwa mwezi nafanya hivi. Sio lazima ukimbie, hata kutembea tu. Hata ukija hapa uwanjani unazunguka hapo kwa kutembea, itakusaidia kwenye afya yako. Wale wanaofanya mazoezi ya viungo wanatumia sana nyimbo za nje. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wanaofanya mazoezi ya viungo wanatumia sana nyimbo za nje, za Kizungu, wanatumia nyimbo za Kizaire. Kwani sisi hatuna waimbaji hapa Tanzania? Kwa hiyo mimi naomba wale wenye klabu za mazoezi ya viungo, wale wanaofanya mazoezi ya viungo, mnapokutana tumieni nyimbo zetu za Tanzania. Tumieni nyimbo za Tanzania, tuwajenge wasanii wetu, tuwatie moyo wasanii wetu, lakini pia tutawaongezea kipato pia na wasanii wetu. Kwa hiyo tutumie nyimbo zetu za Tanzania, zinafaa kabisa kwenye mazoezi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.